Nisingeona ndugu, wewe unaweza kupatikana. Mahali nisingeweza kuona mtu ambaye ana mamlaka hapa duniani akanisaidia, wewe unaweza kupatikana. Wewe ni rafiki ambaye akiambatana na mtu ni zaidi ya ndugu. Bwana Mungu, tunakushukuru. Tuko mbele za uso wako Bwana, chini ya miguu yako, tukikuuliza Bwana ubariki wakati huu, wakati tunapoenda kuketi kusikia neno lako. Zungumuza nasi Mtakatifu, ruhusu malaika wako akapate kumtumia joli wako sawa na utakavyo. Roho wako Mtakatifu akawe ndani yake, toa maneno yako Mtakatifu ndani ya kinywa chake kwa ujasiri. Fanya hivyo ili kusudi ukatukuzwe milele. Tupatie wakati mzuri, utulivu. Ruhusu malaika zako Mtakatifu akatembee tembee katikati yetu na kuleta hali zetu kuwa hali nzuri, ili kusudi tukalielewe neno lako. Mungu wangu, sikia maombi yetu katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Haleluya. Haya, si mpaka waambie piga makofi basi. Yaani uko hapo lazima waambie piga makofi. Karibu mtumishi wa Mungu. Lakini piga makofi. Haleluya. Watoto wa Sunday school peke yao, pigeni makofi. Haleluya. Tupige makofi sote kabisa na shangwe.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana furaha siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Ninataka, amen.
Amen.
Ninataka. Maana yake nini? Ninataka. Yaani lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hai, wewe umekuja kuchokora nini wewe? Hai. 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 Watoto wakiambiwa hawataki kuelewa. Wale wote kule wanakuangalia wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni lazima, amen, uelewe. Ni lazima uelewe. Kwa sababu gani? Watu walikaa wakapanga na wakapanga siku hii ya leo wewe uelewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama umetaka kuelewa utaelewa. Na kama hutaki kuelewa utasikia lakini hutaelewa. Na mimi sitaki usikie kabisa. Kama hutaki kuelewa toka uende. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome mistari michache. Mimi nitakuwa nitaeleza, sitasoma, lakini nataka nisome mstari tu. Na nataka nisome katika kitabu cha Hagai. Hagai ya kwanza, Hagai ni moja tu na mbili. Kwa hivyo moja. Mstari wa 6 na wa 7. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Haleluya.
Amen.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Alafu na bagenjira pepo.
Mnakula lakini hamshibi. Mnaamba ni nzalani ndio maana tukawashiba. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Navala mafulana na mnastrape. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mshahara ochupochera makongo na kila aina ya vitu unabaki chihuhumbwe, mwezi unaanza unakopa kare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hai, yunamba keheri sasa hana mstari wa fungani. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Haleluya.
Amen.
Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu. Leo tunataka tuzitafakari hizi njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutafakari hizi njia ni tujue sadaka zetu tunazozitoa ni sadaka gani. Haleluya. Tunatafakari kujua sadaka zako unazozitoa ni sadaka gani. Utakapojua sadaka zako unazozitoa, unatafakari njia ya Bwana sasa, ili ujue kwa kutoa kwangu ndio kupata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitaenda kwa moja moja. Kunayo sadaka ya kawaida hii tunayotoa hapa mbele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipindi cha sadaka huwa ukianza kufundisha watu wanaanza kusinzia. Manake kutoa ni kugumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilale, twenda pole pole. Sadaka ya kawaida unayoitoa wewe, tunaambiwa ya kwamba hiyo itawekwa katika kikapu, itashindiliwa, itasukwasukwa, alafu umwagiwe mwenyewe. Haleluya. Sasa kama wewe uliweka visumuni sumuni mpaka ukapakisha kile kikapu kikajaa. Amen.
Amen.
Alafu kimesukwasukwa na kimemwagiwa wewe. Utanunua baiskeli? Haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumi kumi nazo, manake wengi hutoa kumi kumi. Zile kumi kumi zako ukizitoa, manake ni sadaka tu ya kawaida ya hiari. Alafu zikisukwa, unajua hapo ndio kuna mtihani. Zikisukwa sukwa hizo sadaka zako, alafu zikimiminwa ukipewa, unaweza nunua pikipiki. Kumi kumi kikapu tena. Utanunua pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo kipimo ndio inanitatiza. 50 zijazo upewe mwenyewe. Yaani sasa umecheza riba, sasa umelipwa. 100 naye amecheza yake amelipwa. Wa 500 naye amecheza naye amelipwa. Kuna yule ambaye hajali hata elifu anatoa, akitoa elifu yake naye zile elifu zake naye sasa zikusanywe, alafu ziwekwe kwa kikapu, zishindiliwe, zikutwe, zimwagwe, apewe mwenyewe. Sasa nunua gari yeye.
Ananunua tayari huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulijua kutoa sadaka ya kawaida, lakini hatujajua hii sadaka ya kawaida ina uzuri gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoa sadaka ya kawaida, unatarajia Mungu akubariki kwa sadaka yako ambayo umeitoa. Unabarikiwa na sadaka ile unayoitoa. Na sadaka ile unayoitoa ni shilingi, ni sumuni, ni zamani kulikuwa na peni, ilikuwa mapeni ya brown yakajaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sadaka hiyo unaitoa kwa sababu ni kawaida, ama unaitoa ili Mungu akubariki? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanisikia, kunyosha mkono wako. Haya, nijibu hilo swali sasa. Hii sadaka unayoitoa wewe ni ya kuwa ikubariki au unaitoa nawe unasema ni ya kawaida? Amen.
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 Tumefundishwa ya kwamba ni sadaka ya kawaida. Mimi naongea na wewe usiongee. Ninafundisha ya kwamba tulifunzwa sadaka ni ya kawaida, lakini hii sadaka unaposoma inasema ya kwamba hiyo ndiyo inayokulipa wewe. Hakuna sadaka inayokulipa, ni hiyo tu. Ukisikia utawekwa kwa kikapu, ishindiliwe, isukwesukwe, imwagwe, upewe, ni hiyo tu ya kawaida. Maanake ni kawaida, ni wewe mwenyewe umetaka kutoa na ukatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi sadaka za kawaida ndio tumezichukua vibaya kiasi cha kwamba hatuendelei, Mungu hatubariki kwa sababu ya kwamba tunatoa shilingi 10 kwa sababu shilingi 10 bora nimetoa. Sio sadaka bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hayo maneno mawili husumbua, sadaka bora na bora sadaka. Sasa wengi tunaenda makanisani tukitumia bora sadaka, lakini sio sadaka bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo tafuta sadaka bora, sio bora sadaka.